Yakubu alayhi salam wakati anataka kuondoka dunia aliwaita wanaye, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu baada yangu kipi? Wakajibu, tutaabudu mola wako na mola wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaqa. Hayo, hilo ni andiko ambalo tutla fil maharib, litasomwa miaka na miaka. Waislamu, Yakubu alayhi salam ni mtume na wengi katika wanaye walikuwa ni mitume, lakini anaoga bado ya kwamba wanaweza wakaukosa Uislamu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Yusuf alayhi salamu lama qadima, wakati alitoka Egypte, wakati alikutana, lama laqiya Yusuf au lama laqiya Yaqubu ibnihi Yusuf, wakati Yakubu anakutana na mwanaye kule Egypte, Yusuf alayhi salam akhadha yuatibu walidahu, akaanza kumlaumu mzazi wake, ya abati lima aktharta alayya min alhuzni hatta biyaddat ainak, mzee wangu mbona ulilia sana mpaka macho yako yakawa yamepoteza kuona. Mzee akajibu, au Yusuf akaendelea na mlaumu akisema, lam akun abki min alfiraq, sikuwa nalia kwa sababu. Mzee anamwambia sikuwa nalia kwa sababu wewe ulikuwa mbali na mimi. Hapana, sio hilo tu, si sababu iliyoumiza, walakin kuntu abki khawfan alayka an tughayyira dina alislam, nilikuwa nalia kwa kuchelea unaweza ukabadili Uislamu. Kuzaliwa Muislamu ni fitra, ni maumbile, hata kafiri anazaa Muislamu. Ilahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia tuizungumze. Sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na muhula, lakini tumwache Allah leo tumuulize. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kitubi akhmusi atau thuraya dukhuliya tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabia. Mungu nakusifu kunipa Muhammadi awe ni mtume wangu. Waislamu watukufu, lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia izungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia walimwengu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wajihadhari wale ambao wamekaidika amri ya mtume, itawapata mitihani au adhabu ya mizani. Usithubutu kuleta fikra katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkitofautiana kwenye jambo nirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikiwa nyinyi ni waumini kweli kweli. Hakuna uhai baada sunna, hakuna uhai baada ya sunna. Sunna ikikosekana uhai unaondoka, cheo kinaondoka, heshima inapotea, huna lolote ukivunja sunna. Sunna ndiyo Uislamu, Uislamu ndiyo sunna. Utazungumzwa tu, utakemewa, utazungumzwa, utakemewa. Kaina mankana, yoyote yule, sunna itazungumza, ndio Uislamu. Abil islami la abalan siwahu wa in iftakharu biqaisin au tamimi. Uislamu ndio lengo letu. Hakuna ukabila katika sunna, hakuna ukabila katika dini, hakuna cheo. Ukikosea utaambiwa tu, hata kama utajificha miaka na miaka utaambiwa. Inna ladhina yu'dhuna Allah, inna ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake. Umezidisha, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, umedai kile ambacho hakimo katika Uislamu, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Nini Mwenyezi Mungu anasema? Lanahumullah, wamelaniwa wali, na jumla iko katika tahqiqi tayari, lana zitawapata. Rudieni katika mimbari mtangaze tu, tulikosea, ni kawaida. Lanahumullahu fi dunya wal akhirah, lana zitawatafuna na mtaumana na mtazidi tukuumana. Tatizo mmewapa mpira wale ambao sio watu wa sunna. Hivi sasa wanasema tumesha kuwa sawa, mashekhe wao wanakuja kwetu, hivi ndivyo wanazungumza. Lanahumullah fi dunya wal akhirah, Mungu amewalani duniani na akhira. Umeleta hikma ilahi thumma li tarikh, tumwachie Mungu na historia. Ha huwa Muhammadul Hajibi, Muhammad ibn al-Hajibi, huyu ni mmoja katika watu waliohukumu Andalus huko Paris, huko Hispania katika miaka yao hiyo. Waislamu watukufu, maisha duni, lakini alimpenda Allah, akazipenda sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakaa yuko anatazama jinsi ulimwengu unavyoenda. Waislamu, huyu Muhammad al-Hajibi alivyoishi hivyo, lakini maisha duni, akawa anatafuta maisha yake kupitia kitabu cha Mungu na sunna al-mutahhara, sunna ambazo zili Muhammad al-Hajibi anatafuta riziki yake. Waislamu, Mpaka siku moja anawatazama ndugu zake, marafiki zake walioshibana, wakanana, wakaana, akamwambia sikilizeni, saluni, niulizeni, niombeni, nikupeni, ni asbahtu amira lakum, nikiwa kiongozi wa Hispania mimi nikupeni nini, mnataka nikufanyeni nini? Jamaa zake hakamu bihi, wakatabasamu huku wakimkebehi. Siku imepita, akarudi tena siku ya kufuata, niombeni jamani, mie nikiwa kiongozi. Huyu ndio Muislamu anafikiria, huyu ndio Muislamu anafanya sababu, niombeni siku nitakuwa kiongozi nikupeni nini? Siku imepita, siku ya tatu anarudi suala, nifanye nini siku nitakuwa kiongozi wenu? Akamwambia mmoja, anamwambia sikiliza ndugu yangu, ukiwa kiongozi, khudni ila soko, nichukue unipeleke sokoni. Ukinipeleka sokoni univue nguo, nipige fimbo 100, kisha hapo nitakuwa nimepata nasibi, ndiyo haki yangu. Mwingine anamwambia sikiliza, siku utakuwa kiongozi na kuomba unijengee uridu kusuran wa jawari, niwekee nyumba kubwa yenye kupendeza na mabinti wa Kihispania wazuri wazuri, uweke humo, watakuwa vijakazi wangu. Siku zimekwenda, tazama historia ya Uislamu haitokusahau, historia haitokusahau. Ukizaa haramu, mtoto amekuwa, utajua tu ni mtoto wa haramu. Lazima historia iandike, si kwamba tunatukana ibadallah, ndio historia hiyo. Ukikosea ndio hivyo hivyo, historia inaandika, haitabadilika historia Abdallah. Ukisema uongo, historia bado iko pale pale. Lillahi thumma litarikhi, tumwachie Mungu na historia. Waislamu siku zinakwenda, jeshi la Hispania likawa limeanza kupungua. Basi mfalme akatangaza, naanza kuweka tasjili, naandika na sajili watu ambao wanataka kujiunga na jeshi langu. Muhammadul Hajibi akawaaga wenzake, mimi naondoka, twendeni. Wakagoma, sisi hatuendi kwenye jeshi. Waislamu tayari amefika Muhammad ibn al-Hajibi, ameanza kufanya mazoezi ya jeshi, mambo yakawa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda vipenzi wake, mambo yanakuwa mazuri. Zamani vita zilikuwa tatamidu ala qudrati shakhsi, zinategemea nguvu ya mtu. Mwenye nguvu ndio anapata ruba, anapata cheo. Muhammadul Hajibi anakwenda anapata cheo, mpaka ikawa katika mubarazati, kabla ya jeshi kuingia vitani, na watu watano wanatangulizwa, watano kwa Waislamu na watano kwa makafiri. Akaomba, hapana, tunaonea makafiri, sisi Waislamu tutoke wane, kwa sababu mimi wawili na wamudu. Mambo yakawa hivyo, ikawa naomba Waislamu watoke watatu, yeye na wengine. Mambo yakawa zaidi, akaomba yeye mwenyewe awe anatoka. Muhammadul Hajibi, mfalme akampenda, akamfanya raisul arkan. Tizama historia jinsi haiondoki, itabaki, na ikiwa ni nyeusi kwako ni nyeusi, ikiwa ni nyeupe kwako Mungu. Lillahi daru, Mwenyezi Mungu asifiwe. Waislamu, Muhammad ibn al-Hajibi alipofika pale, wameshafanya kamanda wa jeshi. Mfalme lam yalbath illa wafahu almania, hakuchukua muda, kifo kinamchukua, lakini ana mtoto wa bid'ati ayami, mtoto wa siku kadhaa. Nani atachukua nchi? Nani ambaye atawaongoza Waislamu? Wanamtazama Raisul Arkani, wewe utaongoza Waislamu. Anakwenda mbele, anaambiwa sasa wewe umeshakuwa kiongozi wa Waislamu, nini tufanye? Akamwambia ituni birafiqaini, nileteni marafiki wawili, nileteni marafiki wawili, nileteni marafiki wawili, nileteni jamaa zangu. Wamewaleta jamaa zake wawili, wanamtambua, wanamfahamu, kumbukumbu zinakuja. Wala tahina manas, hakuna tena njia. Siku hazigandi Samiriyu, siku hazigandi, siku zinakwenda tu. Acha historia itazungumza. Unatupeleka katika bid'a, acha historia itazungumza. Unatupeleka katika maovu. Siku hazigandi Samiri. Leo hatuna asa Musa, hatuna fimbo ya Musa leo, lakini kuna siku itakuja fimbo ya Musa. Waislamu watakuwa tayari. Muhammad ibn al-Hajibi yuko pale anamtazama jamaa yake, akamwambia wewe unanikumbuka? Akamwambia ndio, nilikwambia unitafutie mabinti, weka nyumba, nataka niishi maisha mazuri. Akawa amepewa nyumba na wabinti wa Kihispania. Wewe vipi? Anamwambia ufuni ya Amira al-Mu'minin, nisamee, mie nimekosea. Huko hiyo siku yatakuwa ni mengine sawa kwa Allah wa duniani, sababu Mungu kisha sema laanahumullahu fi dunya, duniani hapa watu watasumbuka kwa kuvunja sunna, watasumbuka, mwisho utakuwa ni mbaya tu, na siku ya mwisho mtakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu waumini, tayari Muhammad al-Hajibi anamwambia wewe unisema nini? Akamwambia nisamee. Akamwambia hapana, siwezi nikakusamee. Akamwambia mimi najua uliomba nini. Watu wakaingilia kati, walivyoingilia kati akamwambia hapana, sintomsamehe.
Alivunja kadari ya Mungu, alikemea, alishindwa kukubali kadari ya Mungu. Huyu ntadili naye bado sana tu, huyu ni naye bado kabisa. Samiri, nisikilize, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wako, bado kabisa. Masala ni ya itikadi, siyo fiqhi, siyo faru, ni itikadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmania waladania wastiqbalu lmauti khairu min istidbariha, ni bora kufa umesimama kuishi kwa kupiga magoti huko hatwendi. Waislamu watukufu, mfalme anamchukua, ndiyo Muhammadul Hajibi anamchukua jamaa yake. Watu wanamwambia umeshakuwa kiongozi, hakuna chochote, hakuna faida yoyote utapata. Akamwambia si tatizo hilo, hamnielewi nyie, tatizo ni hili. Alishindwa kujua kuwa liyalama anna Allaha ala kulli shay'in qadir, alishindwa kujua kama Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Alimpeleka sokoni, alivyomfikisha sokoni akasema kama isingelikuwa sheria imenikataza kumvua nguo, ningemvua nguo. Alimpiga fimbo 180 za waongo, kisha akamtembeza sokoni, wakamjua tayari historia imekwisha, jamaa yake kisha pigwa fimbo. Lakini mfalme, mbona umempiga kwa nini? Liyalama anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ajue kuwa Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Zilizo Waislamu, yote haya yanayosibu ni ile pupa tu ya maisha, ni lile tatizo la kutafuta usawa wa mboga kupitia dini. Hili ndio tatizo linawasumbua wengi. Mwenyezi Mungu tupe riziki ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe ilmu na riziki ya halali katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Usithubutu kuleta rai, fikra, usithubutu kuleta mtazamo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimeshakamilisha dini na neema zangu nimezitimiza. Waraditu lakum lislama dina, na Uislamu ndio dini yenu.